Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Hibbati fillah, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Tukiendelea na mazungumzo ya kheri, mazungumzo ya kuwazungumza watu wa kheri, ili na sisi tupate si kuwa kama wao wala si kujifananisha na wao, angalau tushuhudie yale machache walioyafanya katika mengi ya kheri na mengi makubwa ambayo yametufikisha sisi hapa katika Uislamu tunaouona leo hii. Tashabbahu in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananizeni basi, kama hamwezi kuwa kama wao basi mjifananize. Manake sisi kuwa kama wao hakuna, kujifananiza neni ni mbali kabisa. Fa inna tashabbuha bilkirami falah, kujifananisha na watu wema ni kufaulu. Punde tu tulikuwa tukimzungumzia Abul Ala al-Ma'arri, moja katika udaba wa Kiarabu zama hizo, ambaye kwamba ametunga mashairi mengi yanayoelezea maisha mbalimbali, yanayoelezea uchamungu, yanayoelezea mawakifu mbalimbali katika maisha. Mara anakutana na mtoto mdogo sana katika umri, wasema huyu mtoto alikuwa na miaka 8 mpaka 9 tu, miaka 8 mpaka 9, ashasoma na ashamjua Abul Ma'arri, ashajua vitu vyote, mtoto wa miaka 9 tu. Tutoke huko tuseme hata 15 kwa watoto wa sasa hivi, miaka 15 anaelewa nini? Miaka 15 ndo ako darasa la ako klasi ya ngapi tu, mtoto mdogo haelewi hata chochote. Anaelewa mambo ya ulimwengu ya wachezaji na nini, lakini angalia huyu mtoto anamjua mpaka sura yake Abul Ala al-Ma'arri. Akakutana naye, akapambana naye siku moja huyu mtoto na huyu shekhe akamwambia, alasta alqail, si wewe uliyesema wa inni, yani anamsomea baadhi ya nini ya shairi zake. Yule mtoto anamwambia, wewe mzee, si ndio uliyesema wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu la atin bima lam tastati'hu al-awailu. Hizi beti zina maana gani? Abul Ma'ari amesema wa inni, hakika mimi, wa in kuntu al-akhira zamanu, hata kama nimekuja wa mwisho, hata kama nimekuja wa mwisho, naweza kufanya kitu hawajawahi kukifanya wale watu waliotangulia. Si beti na maana hii jamani? Haina maana hii? Na maana kubwa. Abul Ma'ari amekaa ameumiza kichwa chake akasema, wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu la atin bima lam tastati'hu al-awailu. Nadhani bila shaka ni bahari inaitwa Bahrul Wafir. Mufa'alatun mufa'alatun fa'ulu. Wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu la atin bima lam tastati'hu al-awailu. Taqti' yake nakwenda hivyo kama sijakosea. Wa inni wa in wa inni wa inni wa in kuntul akhi razamanuhu la atin bi ma lam tastati'hu al-awailu. Mufa'alatun mufa'alatun fa'ulu. Bahari Wafir ni katika bahari tamu za buhuri za shairi ambazo kwamba ziko 15, akaja kuongezea ya 16 Mujtath bila shaka Ahmad aliyeweka ndio Ahmad, aliyekuja kuongezea mwingine anaitwa nani inshallah Tutakuja kuambizana katika halaka inayokuja kama tutakumbuka inshallah. Kwa hivyo beti na maana yake ya Kiswahili anasema hakika mimi hata kama nimekuja wa mwisho naweza kuleta kitu ambacho hawajaweza kukileta wale walio, si ni kweli? Leo kuna mandege yalikuwepo huko. Leo kuna magari unaona Lexus. Ambiwa Kenya ziko mbili tu, au sio? Amsikiagi hivyo? Si ni wa mwisho hawa walio, hawa ni wa mwisho. Haya magari hayakuwepo huko. Kwa hivyo beti iko sawa 100%, inaelezea uhalisia wa maisha kuwa sio kuwa wa mwisho ndio huwezi kuleta kitu. Unaweza kuleta kitu mpaka hata wale wa kwanza hawajawahi kufanyaje kuleta. Huyu mtoto amsimamisha shekhe, anamwambia wewe hujasema maneno haya. Shekhe amwambia ndio nimesema. Naam, qultu dhalik, maneno haya ni katika maneno yangu niliyoandika katika diwani yangu, sio? Faqala sabiyu, angalia huyu mtoto anamwambia shekhe, al-awailu, anamwambia watu wa kwanza, atau bihurufi alhija, wameleta herufi za nini? Watu wa kwanza wameleta herufi za hija ambazo tumezisema Adam alizifundishwa akawa anazisoma, ziko 20 na ngapi? 28. Faati anta biharfin wahidin ziyadatan an dhalika yahtaju nasu ilaihi wayantiquna bihi. Namwambia wewe si ni umesema watu wa mwisho wanaweza kuleta kitu hakijawahi kuletwa na watu wa mwanzo. Hawa watu wa mwanzo wameleta herufi 28 za hijaia. Hebu wewe ongeza hii. Wewe si ni wa mwisho, unaweza ukaleta kitu ambacho watu wa kwanza hawajawahi kukileta, si ndio? Tuletee herufi moja ambayo unaiona itafix katika hizi herufi 28 na watu wataitumia na wanaihitaji. Tuletee moja tu. Mzee ambaye kwamba ni al-adib katika udaba wakubwa akanyamaza kimya. Akanyamaza kimya. Ile kijana alipoona shekhe amenyamaza akaona ameshindwa. Kijana akafanyaje? Akaondoka zake. Alipoondoka zake kidogo tu, Al-Ala al-Ma'arri akawauliza wazee, huyu mtoto wa nani? Huyu mtoto wa nani? Ibnu man hadha? Huyu ni mtoto wa nani jamani? Wakamwambia, faqila lahu huwa ibnu fulan, huyu ni mtoto wa fulani, ni mtoto wa mzee mmoja hapo. Basi faqala, huyu Sheikh Abul Ala al-Ma'arri akasema, qariban yamutu, qariban, huyu mtoto atakufa karibu. Huyu mtoto anawaambia wale wazee, huyu hana muda mrefu. Wanaosema hivyo, ndio mimi nitakwambieni hana muda mrefu wa kuishi. Subhanallah. Angalia watu hawa bwana, zilikuwa ni shakhsiyat. Hata katika mambo ya kufa na kuzaliwa walikuwa wanajua kwa ishara, akikutizama hivi walikuwa ni watu bwana. Huyu ukimwangalia ni mtu mdogo, mtu wa mashairi shairi tu, huyu ni shekhe gani? Lakini angalia kitu anachokutolea. Huyu mtoto wa nani huyu? Mtoto wa fulani. Huyu hana maisha. Huyu hana maisha. Utashtuka, hutoshtuka? Habari za kifo na uhai anazo nani bwana? Anazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata hawa wanachuoni waliokuwa ni rabbaniyun wanaelewa kwa ishara. Wanaelewa kwa nini? Kwa ishara. Mtoto ameondoka, ambia huyu atakufa karibuni, wala msipate tabu. Kweli hazikufika siku kadhaa yule mtoto akafa. Yule mtoto akafanyaje? Wale wazee wakarudi kwa Abul Ala al-Ma'arri. Ndio ulisema mbona huyu mtoto amekufa kweli bwana? Ambia amekufa. Umejuaje? Wanamwambia umejuaje kwamba atakufa? Akawaambia dhakauhu qatalahu. Dhakauhu qatalahu. Ambia akili yake imemuua. Akili yake. Mtoto alikuwa na akili za miaka 9, unaweza kuuliza mambo kama hayo. Unaweza kuwa challenge watu wazee kama hao. Ambia huyu Atatizamwa na ataenda kumuuliza mzee mwingine, atamtizama jicho hilo, hatachukua wiki. Na kweli alikuwa akitembea akiwauliza watu, akaenda kupambana na watu wenye hasadi mbaya. Alipomuuliza akamfedhehesha mzee wa watu, akampiga jicho moja tu, wiki moja akamgua akakufa. Nini kimemuua? Dhakauhu qatalahu. Akili yake imefanyaje? Imemmaliza. Thumma rathahu ba'dhu nnasi biqawlihi, baadhi ya watu wakamfanyia ratha kwa kusema wa inni maulaya inni raaitu dahra dha ajabin. Mmoja akisema hivyo, maulaya inni raaitu dahra dha ajabin la yastaqimu lidhi fadlin ala sunani yuqsi dhaki wa yudni kulla dhi hamqin au fasidin salihin liljalli warrasani ma zala tab'an yuadi kulla dhi fatnin kaanna haqqan alayhi baghdata alfitani. Ndio hayo tunayosema ya kina Abul Ala al-Ma'arri, maneno yao ni magumu sana kuyasoma na kuyaelewa. Anasema na uona ulimwengu una maajabu sana huu ulimwengu. La yastaqimu lidhi fadlin ala sunani, mwenye fadla, mwenye akili huwa haishi katika dunia hii. Bia, huyu waziri alikuwa bwana, angepata miaka 5 tu huyu angenyosha hii nchi, angeitengeneza, lakini hafiki. Huyu rais alikuwa ni rais mzuri sana, angepata kukaa katika madaraka akamaliza hata miaka 10, 15, ile nchi ingekuwa mbali. Si tunasema hivi sisi? Lakini wenye akili, wenye dhakaa na watu wanaoona huyu atafanya jambo zuri ndio hawaishi. Waswahili wakasema kizuri hakidumu. Waswahili wanasemaje? Kizuri hakidumu. Kwa hivyo huyu mshairi naye baada ya kutafsiri neno moja moja kwa kifupi anasema mimi nauona ulimwengu na maajabu, hakai pale mwenye akili yuqsi dhakia, ulimwengu unampeleka mbali mwerevu, wayudni kulla dhi hamqin, lakini mjinga ndo anafanyaje? Anabaki anakaribishwa na huu ulimwengu, au fasidin, au mtu fasid, mtu mwenye ufisadi mkubwa ndo anafanyaje? Ndo anabaki katika huu ulimwengu. Salih qala Thalabi, Thalabi asema lamma hamalat Hawau min Adama. Tushaingia masala mengine. Manake sasa Adam ashakutana na Hawa katika Arafati, wakafahamiana na walikuwa ni mtu mke na mume wake kule Janna, mpaka Mwenyezi Mungu anamwambia wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Sasa walipokutana tena ni kama vile mtu ameenda kazi Ulaya, ameenda wapi au wapi, amekaa miaka mingi hawajaonana na nani, lakini nani? Maana siku akionana ni furaha kubwa. Sasa walipoonana furaha ikawa kubwa, mpaka Thalabi anatuambia lamma hamalat Hawa, manake kilichojiri, sisi ni watu wazima tushaelewa, katika furaha yao yalifanyika mengi mpaka sasa hivi mama yetu Hawa ni hamil. Ni nani? Hamil. Tunasema hamil Kiarabu, hatusemi, hatuweki taa ya kuonyesha ni mwanamke, kwa sababu hakuna mwanaume anayepataga nini. Kwa hivyo tunasema imraatun hamilun. Imraatun hamilatun itahitaji kuwa rajulun ni hamil na hiyo ni muhali, haiwezekani katika dunia. Kwa hivyo imraatun hamil. Kwa hivyo alipo beba mimba Hawa mama yetu min Adama, bila shaka mimba ya nani?
Muhali na mustahili ni sawa. Muhali na mustahil.
Muhal na mustahil. Je, hizi maneno Ni yanafanana? Ni neno moja tu, isipokuwa kama ghafara na istaghfara. Ghafara na nini? Na istaghfara, zote ni msamaha, lakini hii hapa istaghfara imezidishwa baadhi ya herufi, na Waarabu wanasema ziyadatul mabna yadullu ala ziyadati almaana. Jengo la neno likizidi na maana inafanyaje? Kwa hivyo muhal na mustahil zote zina maana kuwa kitu ambacho impossible, hakiwezekani. Kwa hivyo lamma hamalat Hawa min Adam, alipobeba mimba Hawa mimba ujauzito wa Adam, taharaka aljaninu fi batniha. Janin katika kile kinachokaa kwenye tumbo la mtoto la mama, ile mtoto anapokuwa kwenye tumbo hatumwiti walad, tunamwita nani? Walad tayari ashazaliwa, ndio tunapata maulid, tunapata maulud. Hata tukimwombea dua aliyepata mtoto anamwambia burikta fil mauhub, waruzikta birra, au burikta fil maulud. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ankihul waluda alwaduda, kwenye kufanyaje? Kuzaa. Kwa hivyo aliyepo tumboni anaitwa janin. Taharraka aljanin, alipobeba mimba tumboni kile kitoto kifanyaje? Kile kijanini kiumbe kile kikacheza cheza, kikafanya haraka, kikajitingisha kule katika tumbo. Liwaktihi, yani ile anabeba mimba saa hiyo hiyo, saa liwaktihi, yani maanake ni taimu ile ile ile. Fafazaat, akafadhaika sana mama yetu Hawa, akapata nini? Fadhaiko. Sasa ni nini hii inacheza katika tumbo? Anaumwa kama ilivyokuwa kwa watoto wake wanawake wote ambao kwamba wakibeba ujauzito huwa wanafanya nini? Wanafadhaika. Fazaat, akafanyaje? Akafadhaika. Wakana taqul, wakati akiwa katika hiyo hali alikuwa akisema mama yetu Hawa, min aina yakhruju hadha almutaharriku minni? Anashangaa sasa hiki kitu kinachocheza huku tumboni kitatokea wapi? Kitatokea wapi? Anajiuliza Hawa alayhi salam, alayha salam, anajiuliza kitatokea wapi hiki. Falamma waladat wada'at ithnaini, basi katika kujiuliza mara ikafika siku time ile, manake ilikuwa ni siku moja tu, amebeba ujauzito siku ile ile. Baada ya muda kiumbe kikawa kinacheza, baada ya muda akafanyaje? Akajifungua ithnain, wada'at ithnain dhakaran wa untha. Fasamma dhakara, akamwita yule wa kiume Habil, wal untha Layutha. Wa kiume akaitwa nani? Habil, na wa kike Layutha. Falamma inqada zamanu alwilada wa taharat, alipomaliza taimu ya kujifungua na akawa tahara, ameshasafika, amekuwa msafi sasa. Arada an yuwaqi'aha, Saidna Adam akataka tena kwenda naye katika tendo la ndoa yao. Faabat Hawa akasema hapana, akakataa. Lima ra'at min alami alwilada, kwa vile alivyohisi uchungu wa kujifungua akamwambia hapana. Akamwambia hapana, sitoweza, kwa sababu ukifanya hivyo utanisababishia mimi kupata maumivu kama nilivyopata kwa nani? Kwa hawa wale watoto wawili niliojifungua ambao ni nani? Habil na Layutha. Fama zala biha hatta waqa'aha. Saidna Adam, unajua umbile lake Ni mtu wa kwanza ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba, amekirimiwa na manguvu yote, amekirimiwa na akili nyingi si kama zetu, amekirimiwa na nguvu za kimwili nyingi si kama zetu. Na nguvu za kimwili tunajumlisha hata hizo nguvu ambazo zinaitwa za kiume ambazo zimekuwa pia ni tatizo. Tupenda tuashirie katika kipindi chetu kuwa imekuwa ni tatizo kubwa kwa vijana wa sasa hivi, wamama walioolewa, wasichana walioolewa, ndoa zinaharibika, maisha hayadumu katika ndoa. Ukiuliza sababu ni nini, wanasema mume wangu ni dhaifu, mume wangu ana hali fulani, mume wangu ni hivi. Na kiasi ambacho sasa hivi ukipita katika misikiti ambayo wanauza madawa nje au kwa mganga yote, mtaalamu yeyote, aitwa wa kisuna, aitwa wa kienyeji, lazima katika kaima ya magonjwa anayotibu, la kwanza tunatibu nguvu za kiume. Kuonyesha kwamba hili tatizo limekuwa ni kubwa ulimwengu mzima. Kama mganga hana dawa hiyo au hajaandika katika kaima yake kutibu tatizo hilo, basi watu hawatokwenda. Anajua nitawapata ndege wengi, nitawapata watu wengi nikiandika hili, hata kama hajui ataliandika hilo. Kwa sababu gani? Imekuwa ni gonjwa kubwa, imekuwa ni tatizo kubwa. Ni kwa sababu ya vyakula tunavyokula, ni kwa sababu ya hali ya mazingira tunayoishi, kutokana na udhaifu wa mambo ambayo kwamba tunakutana nayo katika maisha, kiasi ambacho imeharibu hii generation iliyokuwepo, vijana wengi, pengine wazee wetu waliotangulia, wengine walikuwa hawafuati sheria za Kiislamu, walikuwa mtu ana mke, ana wake 7, ana wake 10. Wapo Wamasai ambao kwamba katika vijiji vya ndani vya Kimasai kule mtu anakuta ana wake 30 na kadhalika na kadhalika, na bado hakuna mwanamke hata mmoja katika hao 30 aliyekuwa akilalamika kuwa kuna shida hii na hii, na wote walikuwa wakiishi kwa uvumilivu na wakipata haki zao zote kwa wakati na kwa taimu zile ambazo wamepangiwa. Lakini sasa hivi hali imebadilika. Kwa hivyo nakuhusia kijana na unayetizama kupitia kempu yetu hii, kukuambia kwamba lazima ujitunze, lazima uheshimu, lazima utunze mwili wako, usiuchezee, usiuharibu, usianze mapenzi mapema na zinaa zisizokuwa zenye madhambi makubwa. Hizi zitakufanya uharibikiwe, uharibu uwezo wako, uharibu familia yako, na kisha baada ya kuja kukaa nasema nioe sasa mke wa halali, utakuwa umeshamaliza ujana wako huko, na Mwenyezi Mungu anakuadhibu, unakosa kumpa heshima ya ndoa mke wako, ima muachane au atoke nje ya ndoa, na ukasababisha na wewe mwenyewe hata akipata dhambi kule, na wewe unaingia katika madhambi kwa sababu hukumridhisha na hukumpatia kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha. Saidina Adam akaendelea kumlazimisha Hawa, japokuwa alikuwa akikataa, mpaka waqaaha, mpaka akawa amempata katika tendo la ndoa, akamwingilia. Alipomwingilia waqila, pasemwa, kana tumaniuhu, alikuwa anamzuia, maa mahabbatiha lidhalika, pamoja na kuwa anahitajia, lakini akikumbuka ule uchungu wa kuzaa anamzuia, lakini anahitajia kuonana na mume wake, lakini akikumbuka ule uchungu aliokuwa nao anamwambia hapana. Walakin takhafu min amri alwilada, alikuwa anataka lakini anaogopea ile hali ya kujifungua, kama dhakara alhukama, hukama wametaja anna fi rijali shahwa, mwanamume ana shahwa moja tu, wa fi nisa tis'ata, anna fi rijali shahwatan wahidatan wa fi nisai tis'atan. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameumba matamanio 10, mwanaume alimpa moja, mwanamke akampa 9. Walakin ghalaba alhayau alayhinna falam yudhhirna shay'an min dhalika tawfiqan. Sawa, lakini imezidi kwa haya ndio imekuwa kubwa kwa wanawake. Ndio hata sisi zamani tukisomeshwa mashule na nini, tunaambiwa kuwa mwanamke huwa anapenda, anatamani, Anahitaji, lakini kusema hawezi. Haya imefanyaje? Imewazidi. Kwa hivyo katika hizi shahwa alizoziteremsha Mwenyezi Mungu, anasema mwanaume aligawiwa moja, wanaume wote walitosheka kugawiwa na hii, wanawake wakapewa 9. Yani katika 100, katika 100% wanaume wamepata 10, 90% zote zimeenda kwa wanawake. Lakini hawezi kusema, ataumia sana, ataishi na maumivu. Lakini pamoja na hayo tuliashiria katika halaka moja kuwa haya tunayozungumzia ni maisha ya zamani. Sasa hivi hakuna, yamepungua sana au yameondoka kabisa, kama mambo kama haya ya haya na vitu vinavyoshikamana na haya, kiasi ambacho sasa hivi hushangai binti mdogo au mwanamke anamtongoza mwanaume wazi wazi, anamsimamisha mwanaume wazi wazi, anamwambia bwana, mimi pengine ni hali za maisha au hali ngumu, lakini kiukweli pamoja na hali hizo ambazo tunazo sisi tunasema ni hali ngumu, kulikuwepo na hali ngumu zaidi ya hizo kwa wanawake waliotangulia na hawakuthubutu kufanya vitu kama hivi. Kwa hivyo zilikuwa ni 10, wanaume wakatosheka na moja, wakagawiwa moja, 9 wakagawiwa wanawake. Walakin ghalaba alhayau alaihinna, wao wamezidiwa na haya. Falam yudhhirna shay'an min dhalika tawfiqan, wao hawakuweza kudhihirisha katika hizo shahawa zao, hawadhihirishagi, hawasemi. Wa fil hadith yatamanna'na wa hunna raghibat, wanajizuia huku wana raghibat, wanahitajia lakini wanafanyaje? Wanajizuia kutokana na ile haya waliokuwa nao na vile walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atatujalia banati zetu na wake zetu kuwapa haya kama hii, wakatosheka na vile vya halali yao. Kutoka katika kempu yetu hatuna la ziada. Tutaonana katika makutano mengine inshallah, tukiendelea kumzungumzia Saidina Adam. Sasa amesha tunaanza kumalizia malizia tukiwa tumeelekea kuwa Hawa ameshajifungua Habil na msichana akiitwa Layutha, na sasa ameshakutana na mume wake kwa mara ya pili. Ataenda kubeba mimba ya nani na atamzaa nani, na je atazaa wawili tena, na itakuwaje katika maisha ya hawa? Manake sasa hivi duniani tuna watu wa tatu, tuna Adam na Hawa watu wanne, kisha tuna Habil na nani na Layuth. Dunia hiyo ina watu wanne tu. Qulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.